Yo, it's a boy.
Hii maneno kama sasa rais amepanga kufukuza Justice Martha Koome. And I want to tell you, my people of Meru, huyu rais tulimchagua, tulimpenda. Alikuja na Biblia, tukafikiria ni Mkristo, mtu mzuri. Alitudanganya, hakutudanganya? Tukamchagua. Kufika pale ametumia hiyo kiti kumaliza watu ya Mount Kenya. Ameanza na Rigathi Gachagua, amemfukuza. Akarudi akafukuza Mithika. Sasa amepanga njama ya kumfukuza Martha Koome, na amepanga pale kotini, anahonga watu kufukuza Martha Koome. Mimi nakuuliza Rais William Ruto, hii watu ya mlima walikupenda, walikupatia kura, uliwadanganya na Biblia. Umeamua kumaliza watoto wote kutoka mlima. Kiongozi yeyote ambaye ako na msimamo, umetupangia njama ya kutufukuza katika serikali katika Kenya, na anataka akifukuza hii watu amalize biashara zote za watu ya mlima Kenya. Lakini mimi nakwambia rais, ukifukuza Martha Koome usikanyange hapa Meru. Mimi nataka nikuambie, ulifukuza Rigathi Gachagua, watu ya mlima wakanyamaza, ukafikiria ni waoga. Tunakuambia rais, wewe panga njama ufukuze Martha Koome, na wewe ukae Nairobi, usikanyange hapa Meru tena ukifukuza Martha Koome. Nĩguo andũ aitũ nĩmũgwĩtĩkĩra Martha Koome aingatwo? Mtakubali? Kwani Wameru mmekuwa waoga? Unajua, this is too much now. How do you purge the leadership of an entire community that made you president? Umepanga njama ya kumaliza jamii ya mlima, kumaliza viongozi wao wale wako na msimamo na kuweka vibaraka, kumaliza biashara ya watu ya mlima. Mambo ya miraa ulituahidi utaangalia, ameangalia? Ameangalia? Si alikuwa anakuja hapa kwa gari anakula miraa akiwa kwa gari juu? Ilikuwa ni uongo, si uongo? You know, how do you take an entire community as fools? Umetutumia vibaya kama jamii, umetutumia vibaya kama tissue paper. Tumekuchagua, you have turned against us as a community.
Mumeru si ni mzuri? Si mtoto ni wa mama? Mimi niko hapa nyumbani. Sasa hata nikisema nitalala hapa wiki moja haiko makosa. Na mimi nataka niambie wajumbe, mimi sihitaji mwaliko wa mjumbe kuwa hapa nyumbani. Meru is my home. I belong to Meru. Na hiyo shamba yangu nitajenga makao, nitakuwa nikiishi hapa Meru. Uliokwenda kwe ite ite. Niguo. Mnataka nijenge hapa Meru? Mtu akiwa nyumbani iko makosa? Sasa mimi naona ati wajumbe walidanganywa na rais. Ati huyu Riggy G mfukuze yeye kwa sababu amenunua shamba Meru. Ni wajinga si wajinga? I cannot believe mimi nilikuja hapa kupigia Taitumu campaign. Nilikuja sikukuja? If nothing else, hata kama hakuna chochote, hangeenda kupiga kura ya kunifukuza kwa sababu nilikuja hapa kumsaidia. Si ndio? Na nilimuuliza, wewe Taitumu, nimekuja hapa kanisa nimekusaidia. Nilikuja hapa nikakutafutia kura. Ulikuwa umekimbizwa sana na Maoka Maore. Kweli ama uongo? Nikakuja hapa nikamshikilia. Nikamwambia hata kama rais amekupatia pesa 500,000 peke yake, utauza ndugu yako shilingi 500,000 peke yake? Sasa mimi niseme nikiwa hapa, sisi tulifanya forum, economic forum ya Meru. Tukaita viongozi wote tukiwa na William Ruto kabla hajachaguliwa rais. Tukachukua mahitaji yote ya Meru. Na hapa katika Igembe North, watu ya Igembe North wakatuambia tunataka tumalize barabara ya Kaelo, Kamukunji na Mutwati. Mlituambia hamkutuambia?
Mkatuambia hapa Igembe North mnataka maji, hakuna maji. Mkatuambia headquarter ya Igembe North tumalize. Mkatuambia hapa kwa mpaka mnahangaishwa na mabadia kutoka kaunti jirani na watu wameuawa, tutengeneze usalama. Sio ndio maneno mlituambia? Hiyo maneno imefanyika ama bado fanyika? Sasa mimi naona ati watu naitwa pale Karen wanapewa kila mtu shilingi 5,000. Wanaambiwa tuambieni priority ya Igembe North. Sasa priority ya Igembe North tayari inajulikana. Na hakuna haja wewe kuita watu Nairobi, kuja hapa Igembe uongee na watu hapa kwa ground. Si ndio? Ile mambo nafanyika pale ni uongo mtupu. Unapanga watu masaa 5 kuwadanganya, alafu unawalipa shilingi 5,000 kwa kusikiza uongo. Sasa hata hii wa Meru, hata kama unadharau wa Meru, kupatia shilingi 5,000 kusikiza uongo masaa 5, si ni kukosea wa Meru aibu? Kuwakosea heshima. Na wale ya kaunti zingine unawapatia 10,000. Wengine ya Kiambu unawapatia 20,000. Lakini kwa sababu ya kudharau wa Meru, unaenda unawapanga kwa vikundi. Ati wa Meru mniambie priority yenu ni gani? Priority ya Meru inajulikana. Watu ya Igembe North wanataka wapatiwe maji ya mfereji. Wanataka barabara zimalizike. Wanataka tuweke usalama, ng'ombe zao siwache kuibiwa na watu kuuawa kama kuku. Those are the priorities of Igembe North. You don't need a meeting in Nairobi kujua mambo ya Meru. Na hii maneno ya kuhonga watu. Sasa hii watu wametukosea heshima. Ile pesa inapeanwa pale ni ile ya kununua madawa. Kuliko mnunue madawa mpeleke hospitali, mnachukua pesa ya madawa mnahonga viongozi. Na mimi nataka niambie nyinyi watu ya Meru, yule ambaye anachukua hiyo pesa, hiyo pesa imelaaniwa, iko na damu ya Gen Z. Si hawa ndio walisimamia Gen Z ikiuawa? Si waliua watoto wetu? Si wako na damu ya watoto wetu ya Gen Z? Si hii ni pesa ya kununua madawa hospitali? Wewe ukichukua 5,000 ni sawa, lakini hiyo pesa usichanganye na ile yako kwa mfuko. Na hiyo pesa usilipie mtoto naye school fees. Hiyo pesa usinunue buzi uchanganye na yako, itamaliza buzi zako zote, si ndio? Hiyo pesa ni ya kukula pale kwa ploti, ukule soda.
Wengi wamejawa na maswali baada ya Rigathi Gachagua kutamka maneno hayo kwamba wakimtoa Martha Koome katika kiti chake pale hivi itakuwa ni balaa. Wakati alikuwa Igembe North ambapo alikuwa anashirikiana na wakazi wa huko wakiuliza ahadi zao walizopewa. Ni baada ya DP President pale hivi anajulikana kama Kithure Kindiki, ambapo inasemekana kwamba anaita watu Karen na kuwagawia pesa, akajulisha kwamba ukipewa pesa usichanganye na zako, manake zile pesa zimelaaniwa, kutokana na maneno yake ambayo amesema, manake ni damu ya Gen Z ambao walitambulizwa.